Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Karibu tupate kuangazia takwimu rasmi za mechi ya Simba dhidi ya Nsingizini katika hatua za kuwania ubingwa kombe la mabingwa barani Afrika. Pantev anatambulisha muundo mpya wa Simba wakati wanaanza build up kuwa na mfumo wa 3-2 kiungo, wakati anashuka katikati ya CBC zenye wachezaji wawili mbele ya Morris na Ahoua. Faida yake ilikuwa ni nini? Moja, Simba anakuwa na idadi nzuri ya wachezaji eneo la ndani kwenye kiungo, zamuni ni kushinda pressing ya Nsingizini ambao kwenye kiungo walikuwa na wachezaji wanne mpaka watano. Mbili, wanapata msingi sahihi wa kufika eneo la mwisho. Kwa nini? Kwa sababu wingazi wao wanaingia ndani kushambulia half space zenye FBC huwa wanasogea juu, wanakuwa kama wingazi kushambulia nafasi eneo la pembeni, rahisi kwa Simba kuunganisha pasi zao kufika eneo la mwisho. Tatu, nafikiri Pantev kuanza na fesi 9 kulipunguza uhai wa Simba kwenye boksi la mpinzani kwa kuwa na idadi ndogo ya wachezaji eneo la juu na kurahisisha kazi kwa defense ya Nsingizini kuzuia vizuri. Nafikiri Nsingizini wana wachezaji ambao wana uwezo wa kutunza mpira na kucheza kwenye eneo lenye pressure. Tatizo wanakosa maamuzi sahihi wakivuka mstari wa kati, na walikuwa na idadi ndogo ya wachezaji pale wanaposhambulia, na ndio maana kwao haikuwa shida kuishinda pressing ya Simba. Pia waliweza kuzuia vizuri hasa pale wasipokuwa na mpira. Walitumia mfumo wa 4-5-1 ambao wanakuwa karibu karibu sana. Moja, nafikiri kocha wa Simba Pantev kuanza na fesi 9 haikutoa msingi sahihi wa kushambulia eneo la mbele, walikosa uhai kwenye eneo hilo. Mbili, Sizwe Khumalo fundi sana akiwa na mali mguuni. Mbili, Kibu Denis akianza safari, walinzi wa Nsingizini walipata tabu sana kumzuia. Kalaboa kafanya block nzuri sana, Yakubu Suleimani kafanya saves nzuri. Simba full time, Simba 0 Nsingizini 0. Simba faida kubwa aliyoipata ni yale magoli matatu aliyoshinda ugenini, na magoli hayo yamefanya Simba kuweza kutinga hatua ya makundi kibabe. Una maoni gani? Timu nne zimeweza kufuzu hatua ya makundi Tanzania. Je, una maoni gani kwa Simba kuweza kufuzu tena hatua hii? Unadhani hatua itakayofuata nini kitaenda kufanyika? Unadhani Simba ataweza kufika level gani? Tutumie maoni yako, tutumie komenti yako, na sasa kufuata kupitia maoni yako na tutakujibu.